Mafurushi yamefungashwa
Nimestaajabisha, yani Zaiylissa maisha yake yote ameshona hata tranka.
hapo sasa,
Yani au yale manini yale ya wamu wanokopesha, matenga ya wamu wanokopesha.
matenga matenga yale wale wa kufunga mabindo mabindo yale.
Ah, ise sio mabindo, yale yanaitwa mafurushi, sawa. AKA nani GB zile, unaona vizuri eh? Pale unaweza kupata GB moja, GB mbili, ndio vile. Kikweli imenisikitisha. Ndio maana nimekwambia siamini, yani sitakuingia mguu wangu wote kama kweli hicho kinachoendelea sasa hivi ni kweli. Lakini mimi kwa akili yangu mimi naona kuna kitu kinakuja.
Nini kinachokufanya uone kama kuna kiki inachezwa hapa kati?
Yani unajua Zaiylissa kila mwanaume ambaye anatoka naye afu anaachana naye anaachana kwa ubaya.
Ndio, ni kweli.
Unaona vizuri? Naamini hata kama anaenda kuoana na Haji Manara, alishamjua historia ya Haji Manara. Mpaka anaingia alishaona historia ya Haji Manara ikoje. Kwa hiyo sitaki kuamini kama hata kwenye kuachana na hili kama alivyoondoka kwa Dulla Makabila na Mbwembwe, unaona vile Kebei, unaona alivyoondoka kwa yule jamaa nani Mingo, unaona vizuri eh? Yaani tuli huku nyuma ehe. Yaani siamini kama hapa kwa sababu jua Haji ana mdomo, mimi nikasome. Unaona vizuri, Haji ana mdomo. Unaona vizuri? Na mdomo wake kwa umenolewa kweli kweli. Yaani kwa Zaiylissa mpaka anaingia pale alikuwa tayari ameshajua kama mwanaume anaenda kunioa ni mtu wa namna gani.
Oh, yeah.
Kwa kama kujipanga alikuwa amejipanga kisaikolojia. Kwa hiyo siamini kabisa kama Zai anaweza kufanya vile.
Ila uvumilivu unaishaga muda mwingine.
Sawa, inatokea, ila nakurudia tena, before hajaolewa na Haji alishamjua Haji ni mtu wa namna gani.
Yani,
Sijaona jipya ambalo limebadilika kwa Haji.
kwa nini?
Sijaona kwa sababu alisema wenzake wamepita. Ukiona leo wenzako wananyolewa na Yesu unataka utoe maji kichwa chako unyolewe, ujiandae. Kwa sikuona kama alikubali kuingia kwenye ndoa, alikabiliana na vyote ambavyo alikuwa anaviona kwa wenzie na vingemtokea.
Lakini kwa Lubna hakukuwa hivyo. Lubna aliondoka kimya kimya, hakukuwa na mabishano.
Na ndio maana nimekuambia kitu kimoja, ndio maana nimekuambia kitu kimoja. Yaani kwamba na mimi nilitegemea Zai angeondoka pia kwa staili ya Lubna alipoondoka. Sawa eh? Yaani kwa sababu asingetengeneza attention kubwa. Lakini kwa hiki kilichotokea, yaani sitaki kuwa niko 50-50. Niko 50-50.
Sitaki kuamini.
Ila mimi nahisi kuna dili. Kwa sababu nilikwambia leo kwamba alikuwa ananyanyasa wanangu awali. Watoto wao ndio wanafanya nao challenge.
Ndio.
Sasa alikuwa hajashiba kipindi kile na njaa.
Unaambiwa kipindi hicho kwa mujibu wa wale ambao walikuwa wana urafiki kabisa na familia, wanasema mtoto wa kwanza wa Manara Hamida na Zaiylissa walikuwa chui na paka.
Wewe unahisi chui na paka inatokea nini wakati kwamba aliyempenda baba wewe ni mama yako? Inatokea wapi? Yule sio mke mwenzio, yule ni mama yake.
Na ndio maana yule mtoto hakai Tanzania sana, anasoma nje ya akija anakaa siku mbili tu kwa bibi sana kuliko kukaa nyumbani kwao.
Ah, mimi najua mtoto anasoma nje. Unaona hata angekaa hapa kwa bibi yake kupo. Of course, labda huenda mtoto atakushindana na mama yake, ilikuwa kwa sababu Zaiylissa msichana na mtoto pia msichana. Kumbuka baba unachomtreat mama mtu kwenye industry sasa hivi kwa umri wake, na mtoto labda huenda anatamani. Kwa hiyo tuangalie vitu viwili hapa. Huenda mama mtoto anapovaa kiatu kirefu, mama naye anatamani hivyo, wote wavae crop top, unaona wavae skin jeans. Sasa mama kuna muda ifike kwamba ujue hii ni chakula cha baba na wewe ni mtoto ambaye ulileta chakula cha baba. Kwa hiyo sikuona tofauti. Mtoto alitakuwa asimame kwenye nafasi yake kama mtoto na mama alitakuwa asimame kwenye nafasi yake kama mama.
Sawa sawa. Na nataka tukumalizie hapo. Kuna vile vyungu, vibuyu, picha zimeonekana huko, anasema nazo pia zimekutwa chumbani.
Kulogwa kwa mwanaume kawaida. Hata mimi narogwa na najua kama narogwa. Asikwambie mtu sunna kurogwa, madhali anakuroga usiwe poyoyo, usiwe zamwamu, usiwe zumbukuku, usiwe azonto. Madhali tu kwamba usiwe unasahau familia yako, usiwe unasahau wazazi wako, kurogwa ili umpende. Sawa, na mimi naweza kusema kweli Haji Manara mwaka huu mganga alipatikana.
Mganga?
Alipatikana Haji Manara.
Kivipi?
Sasa unakuwa unaona anainamishwa hivi. Kila anapoenda anapelekwa tu kama ng'ombe anapelekwa pugu mnada namna hii, twende huko. Wewe unafanya mchezo nini wewe?
Kwamba leo mganga alipatikana.
Yaani angetulia kidogo tungemwona Haji Manara hadi kwenye kitchen party gala na Zaiylissa namna hii inakuwa ipo naye.
Kila anapoenda Zaiylissa
Sasa naye Haji Manara yuko pembeni. Tena anashona sare. Oh, ni sababu mwanamke akivaa gauni la black na mwanaume anatafuta nakshi ya black anaweka. Kwa hiyo jambo lilikuwa tunamuona kumbele kakangu Haji Manara anakuja hadi kwenye kitchen party gala.
Kipi?
Sasa hivi amtafute mwanamke ambaye yani mwanamke huyo asiwe na uzazi.
Sawa na yeye.
Anaona vizuri, yani uzazi ashamaliza. Ikiwezekana hata siku zake pia mwanamke pia awe ashafunga.
Ejigo na yeye.
So ijigo, yani mtu ambao kuja kurelax.
Okay.
Unajua kinachomtofautisha kufikia hivi ni age ya Zaiylissa na yake. Kaka unajua ana 50 na kama sikosei. Sasa ukiangalia Zaiylissa bado damu changa. Unaona vizuri eh? Digidigi kama hindi la kuchoma lile. Sasa kuna nini nafikiri? Kwa hiyo mimi nachomshauri kakaangu, yani akitaka hivi vyote vimwepuke kama kweli wameachana, atafute mtu ambaye tayari ameshakomaa siku, amtafute mtu tayari kwamba huyu ameshazaa, yupo kwa sababu ya kufanya nini? Ya kuishi maisha yake.